Kagame umesema hapa, lakini Kagame imekaa vibaya sana, sijui kama tutaweza kushiriki kwa sababu imetolewa ratiba kwamba mashindano yataanza tarehe 6. Sisi tuanze mazoezi tarehe 4. Yaani kambi yetu ya maandalizi ya msimu mpya itaanza tarehe 4. Kiufundi hauwezi kucheza mechi tarehe 6 kwa sababu tunaanza pre-season tarehe 4, na pre-season kitaalamu kabisa nataka wiki 6. Yaani timu hiyo tayari kwa mashindano ni baada ya wiki 6 tangu inaanza pre-season. So hatuweza kushiriki katika tarehe hizo. Labda watusaidie kama wataona tuna kwa ajili ya maendeleo ya mpira wenyewe. Tunaheshimu sana mashindano, ni mashindano makubwa sana. Lakini kwa ajili ya maendeleo ya mpira wenyewe na kuyatendea haki inabidi yafanyike labda Agosti. Kwa Julai haiwezekani, Julai yoyote haitowezekana kwa sababu timu hautopata kitu kwa wachezaji hawa ambao hii Juni wako mapumziko. Watu wakiwa mapumziko wanapumzika kweli, wengine mpaka vitambi vinakuja. Wanarudi tarehe 4, tarehe 6 mechi, hawezi kucheza mtu yoyote hapo. Hata kama utawalazimisha wacheze utatengeneza majeraha. Na msimu ni mrefu sana kwa sababu pre-season lengo lake ni kujaza tenki mafuta kwa ajili ya safari ya msimu mzima. Sasa huwezi kuanza safari gari halina mafuta. Hiyo safari itakuwa sio safari ya maana. So lazima kwanza tenki lijae, alafu ndio uanze hiyo safari ndefu. Kwa hiyo kwa tarehe hizo itakuwa ngumu sana kwetu sisi, sijui kwa wenzetu watajiandaje. Nadhani ratiba ikibadilika kwa hizo tarehe tutaweza kupata mashindano mazuri zaidi. Unapata timu zinashindana kweli kweli, timu ambazo tayari zimeshajiandaa. Lakini katika tarehe hizo itakuwa ngumu kidogo.
Kwa hiyo mmeshapeleka barua kwa waandaaji wa mashindano haya kwa nia ya Azam FC kutothibitisha kutokana na muingiliano wa ratiba baina yenu pamoja na waandaaji wa mashindano haya.
Ya, hilo linashughulikiwa kutoa tu taarifa kwamba kwa tarehe hizi unajua si mashindano tunayataka sana. Mashindano ya Kagame ndio mashindano pekee ya kimataifa ambayo sisi tumeshinda. Sisi tumeshinda Kagame mara 2. Kwa hiyo